Nishachoka. Ehe. Kwa hiyo nikamwambia shemeji, mimi hapa nina siku ya 4. Sija kukatalia wazo lako. Naomba nikae kidogo. Nipumzike kidogo. Alafu nitafanya nini? Nitakuambia kwamba nataka nifanye kazi gani ama biashara gani. Kaniambia sawa. Rafiki yangu naye alikuwa ashafunguliwa Tigo Pesa na mumewe. Kwa hiyo waga mchana nenda zake kwenye Tigo Pesa, mimi tena nimebaki nyumbani, naosha vyombo tena na deki. Si unajua tena ushaka umeamua upumzike. Kwa hiyo inabidi upumzike. Kwa hiyo kama hivyo nilikuwa napumzika, lakini shemeji nilikuwa namuelewa sana. Yaani ni mtu simple kwanza. Yaani kwa kifupi yule kaka ni mpole, ni mstaarabu. Ukiongea kitu anakusikiliza kwa umakini na kukijua uzito wake, sio mtu wa kupuuzia kitu hata siku moja. Kwa hiyo mimi shemeji nilikuwa nimemuelewa, yani kwa kifupi ndiye anzaanza kumuelewa, lakini nikasema hapa kwa shoga yangu hapa. Hapa undugu na uharibu.
Yaani kumuelewaje hapo mimi sijaelewa.
Yaani kumuelewa wewe nawe mbona unakuwa kama mtoto mdogo kumuelewa mtu hujui. Wewe hapo ulipo hujui mtangazaji wewe una udogo gani? Kwamba umeweza.